Swala nyingine linasema mimi nilifanyiwa amalia, yani operation. Siku niliyofanyiwa niliambiwa nisinyanyuke kwenda chooni, na pia nilikuwa katika hali si nzuri, lakini nafahamu kama ikifika taimu ya sala nilikuwa nanuia kusali hali ya kuwa nimelala na huku damu inanitoka, na pia niliekewa mpira wa damu ili itoke damu chafu nje kupitia mpira huo. Nini hukumu ya sala yangu kwa siku nzima? Sababu nilikuwa nasali bila kutawadha, bali nasali na huku damu inatoka. Jawabu ni kwamba hivyo alivyofanya ni sawa sawa. Hivyo alivyofanya kwamba amesali japo kwamba damu inaendelea kutoka na bila ya kwamba ana udhu, kwa sababu hayo ndiyo ambayo alikuwa akiyaweza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa yale ambayo inayaweza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kasema, nikikuamrisheni jambo lifanyeni, yani lile ambalo mnaliweza, yani kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo yeye alikuwa anapaswa asipitishe wakati wa sala bila ya kusali, na asali kadri ya uwezo wake, kwa vile hakuweza kutawadha na kwa vile damu ingali inaendelea kutoka, hapo hapo kitandani kanuia sala yake na akawa anaisoma anaisali kwa ishara, basi hiyo sala imekubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah, na yeye haitamwajibikia baadaye kuilipa, kwa sababu kafanya mwisho na ukomo wa uwezo wake, na kwa hivyo wajibu wake ameshautekeleza, na kwa hiyo hawajibiki kulipa sala hiyo, na sala yake sahihi insha Allah. Wallahu.